Wanafunzi walimfuata mwalimu kuwauliza, vipi moyo unadhoofika wakati unapochukia mtu? Basi mwalimu akataka kuwajibu kwa hikma, akawaambia, kesho mtakapokuja darasani msibebe vitabu, kwenye mikoba yenu wekeni tomato kwa kadri ya watu unaowachukia. Basi wale wanafunzi siku ya pili walivyokuja, kila mmoja akabeba tomato kwa kadri ya watu wanaochukia, mwenye 2, 1, 5, 10 hadi 15. Ilipofika siku ya kuisha, wanafunzi wakamwambia mwalimu, hizi hapa tumekuja nazo ni vipi? Mwalimu akamwambia, subirini kesho njooni nazo msizitoe. Ikapita siku 5, ikawa sasa zile tomato kwenye mikoba zimeanza kuharibika, zinatoa harufu. Wale wanafunzi wakamfuata mwalimu, ni vipi hizi tomato sasa zinatoa harufu? Ni vipi, watulekeza vipi? Mwalimu akawaambia, basi hivi ndo mfano wa moyo wa mtu unavyofanyika wakati unapobeba chuki ya mwenzake. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, unapobeba chuki ya mwenzako moyo wako hudhoofika. Kwa hivyo tujiepushe na tujiweke mbali na chuki. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.